Imeuzwa na iko kwa kabila moja, kuna tofauti gani Kenya ikiuzwa na ikuwe kwa kabila zote?
Mr. Speaker swali, Mr.
Airport ikiuziwa Muhindi, airport ikiuziwa Muhindi na Muhindi adismantle ile corruption na tribalism yenye iko hapa airport, kwamba
Speaker swali. Mr. Speaker swali. Swali kwa wewe. Mr. Speaker swali.
Wewe wacha ulizwe swali hata kama tujaanza.
makampuni zote.
Bwana, kuna kitu umeongea hapo inauma sana.
Asante sana Mr.
Hey.
Speaker.
Bwana Muhindi atamaliza corruption gani?
Oh, I think wewe sio unajua
Ameshinda akilipa watu kwa mjengo shilingi 500.
Uliza swali,
kuna kitu unaweza kuja kuongea kwa kamera, maybe wewe sio Mkenya.
uliza swali.
Mkenya kwa mila anaweza kuja kusema kwa kamera ati Kenya iuzwe,
Yule anajua Mkenya ni
Huyu si Mkenya
airport iuzwe.
nani na Mkenya si nani, aulize
bana.
Airport iuzwe.
mamake.
Airport iuzwe. Ati airport
Mamake ndiye anajua Mkenya ni nani na Mkenya si nani,
Mkenya.
iko sawa, iko tunaenda tu vizuri.
Na si unauliza swali.
lakini sisi hatujui.
Si usikize swali kwani?
Sasa si aulize swali.
So jamaa wacha kuenda mbio, wacha ni airport ya kabila moja.
Sikiza swali, tulia, tulia, acha kutulia.
Airport ni ya kabila moja, watu wameandikwa airport.
Kabila gani?
Ni kabila moja.
Tukifanya statistics ni kabila moja, ni
Gani?
Kabila gani?
Gani?
Wakikuyu, Wakikuyu tupu.
Wakikuyu tupu ndo kwa airport. Kwenda Mathare Mental.
Wale watu wengine wako pale, sikiza vizuri, wale watu wako pale, unapata kampuni ya Mkikuyu kama hii Mason, ni kampuni ya Mkikuyu kama hii Mason ambaye ni ya mumama Mason, ni jina Mason inatokana na mother and son.
Lakini wafanya kazi.
Mother and son ambaye ni watu wa Mlima Kenya, amechukua hiyo kampuni, amechukua Wajaluo, mtu mzima kuna familia, anamlipa shilingi 7,000. Alafu hiyo ndio unasema niambia unafanya kazi airport. Airport ukilipwa 7,000, wewe unapata nini?
So hii Adani.
Hiyo si kazi.
Sasa hii Adani
Aya, so kitu yenye iko kitu
Unajua airport ikichukuliwa Wakenya
Uliza swali, uliza swali, uliza swali, najibu.
tunaendelea poa. Which we kwa akili yako sasa unaona mpaka ule mwenye analipa 7,000 sasa aende. Asipana 7,000.
ama Adani inakuja
Paka yule analipwa.
Kwa tribes za Kenya kuna
kuongeza.
Sikiza, umeuliza, ameuliza swali nzuri na najibu yeye.
pale unaona India.
Paka yule analipa 7,000 aende asifanye hiyo kazi. Nataka ujue kwamba ikiwa hii airport imeuziwa Muhindi, kwani haitakuwa na wafanyikazi? Ile itafanyika ni kwamba yule analipwa 7,000 na juu kabili imeondolewa na Muhindi bado atahitaji wafanyikazi kutoka Kenya. Ili itafanyika, huyu analipwa 7,000, mshahara wake utaongezwa. Sababu ni kwamba huyu mtu analipwa watu 7,000, anachukua 40,000 kwa kampuni, alafu anarudi analipa mtu wetu 7,000, na kule mbele inajulikana kwamba huyu mtu analipwa 7,000 ati analipwa 40,000.
Unajua
Uliza swali.
We Omosh, kuna swali.
Mr. Speaker iko sawa.
Yes.
Unajua tunaendelea poa. Kwa akili yako kitu wewe ujue, wacha nikwambie kitu yenye ujui.
Muhindi amechukua kama shilingi 500 na anakutusi kila siku kwa nchi yetu.
Oh, mwenye nani ameuza airport?
Parklands wamechukua kamba ni yao.
Today, nani ameuza airport?
Nani ameuza airport?
Nani ameuza airport?
Kwanza imeuzwa, una ushahidi kwamba imeuzwa?
Nimekuuliza nani ameuza airport?
Kama ushahidi haujatolewa kwamba imeuzwa, swala la nani ameuza hilo tunaanzia kwamba airport imeuzwa.
Na wewe na bas so wewe ulikuwa unaongea nini kwa media basi?
Huyu jamaa hayuko hata Kenya. This person is confused.
Kama hujui kama imeuzwa.
Mimi kwa media naongelea kwamba iwapo airport itauzwa na ilete solution, kuja kuwa na swali.
Shika wewe mwenyewe unachapa.
Ongea rumors bwana.
Iwapo sikia, iwapo airport
Hujui kitu unaongea.
Acha nikusikie mic.
itauzwa, ukweli ni kuwa umeuliza airport imeuzwa ama haijauzwa, na mimi si yule wa kuongea hapa Jacaranda bila ushahidi. Bila shaka mnanijua mimi naongea na ushahidi. Iwapo ningekuwa na ushahidi kwamba imeuzwa, ningejibu moja kwa moja, lakini kutokana na rumors kwamba airport itauzwa, nikiwa natumia hizo rumors pia ku air out my view, nasema iwapo airport itauzwa na kuuzwa kwa airport kuondoe ukabila airport, basi hiyo ni kitu inafaa ipigiwe makofi, ishangiliwe na Wakenya wote. Sababu ni hii, Wakenya wote wanatoa ushuru, Wakenya wote wanatoa ushuru kurun airport.
We
Inakuwa aje Wakenya wote watoe ushuru kurun airport, alafu yale mapato yanapatikana airport hayaonjwi na watu wa hizi kabila zingine zenye hazijakaa kwa uongozi? Kama Muhindi mwenye hajui vile tunapiga siasa atachukua hiyo airport na arekebishe na atoe ukabila, si Wakenya wote tutafaidika hivyo hivyo?
Ndugu, kuna swali.
Mr. Speaker, hata mimi niko na swali.
Kuna mtu ameuliza hapa ya kwamba Wahindi wako hii Kenya, si ndio?
Niko na swali.
Okay, yeah.
Na wanaandika Wakenya kazi.
Yes.
Yes, wanalipa pesa mingi ama pesa kidogo?
Pesa mingi, labda hawa Wakenya wameandikwa na wanalipwa pesa mingi ama kidogo, watuletee hapa.
Hawa Wahindi.
Sikiza, hawa Wahindi, swala la kwamba Wakenya wanalipwa pesa mingi ama kidogo, tuletewe hapa hizo payslip.
Za watu wanafanya kwa muhindi.
So wewe uko na payslip za Adani.
Sikiza, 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 umeuliza swali na najibu swali kwamba pesa inalipwa mingi ama kidogo, tutaihakikisha kupitia kwa hizo payslip.
Wewe uko na payslip ya Adani. Ah, unajua wewe uko na payslip ya Adani. Wewe uko na payslip ya Adani.
Payslip, mimi sizungumzii payslip ya Adani. Mimi sikiza, mimi nazungumzia
Si Adani ni Muhindi.
Mr.
kuondoa
Wewe unaongelea nini?
Speaker, swali kwa swali.
naongelea kuondoa ukabila kwa airport.
Mr. Speaker, swali. Swali yangu kwako ni umesema kabila moja ndio iko airport.
Inafaidika.
Sasa nikuulize swali yangu. Swali yangu ni, for example, wewe ni Mluya, si ndio? Na umepata manager wako ni Kikuyu. Unaona manager wako
Ni Kikuyu.
Ni Kikuyu.
na anakulipa pesa mzuri. Na sio kabila yako. Na kabila yako pia amefanya nini? Amesimama ndio yuko kwa kampuni yake.
Amesimama.
Kama watu wawili, nani unaweza mpigia kura kama wewe?
Hilo ni swali liko innocent na nitalijibu vile liko. Nitapigia mwenye ananilipa pesa mzuri, lakini si hiyo, sio kesi yenye tunazungumzia hapa Kenya.
Swali.
Kulikuwa na swali wapi hapa? Ilikuwa wewe?
Eh.
Yes, uliza hiyo swali.
Mi niko na swali kwa huu Mkenya wangu.
Hebu uliza.
Huyo sio Mkenya.
Mkenya mwenzako.
Huyu si Mkenya.
Huyu ni Mkongo.
Mkenya ni Mkenya.
Haya.
Uliza swali.
Mkenya,
Niko na swali kwa huu mtu.
Huyu ni Mkongo.
Haya.
Mkenya strong,
Niko na swali kwa huu mtu, sijui kama ni Mkenya.
Mkenya strong.
Nauliza hivi, nauliza hivi, nauliza hivi.
Oya, cheki. Cheki kabla uendelee.
Uko na swali kwa memba.
Member. Hapa sio kwa changa,
Uko na swali kwa memba.
Kwa memba.
member eh.
Nauliza hivi. Chemelil Factory iliuzwa na mzungu alikuwa anarun. Kibos ikauzwa na muhindi anarun. Hebu enda hapo upate Mkikuyu akifanya kazi. Hebu enda hapo uende Chemelil uone kama ule maneja wa kitambo si maneja sahi. Owele bado anafanya. Sasa ndio nakwambia, uko na hakika kama huyu muhindi atakuja kwa hii Jomo Kenyatta Airport, ama kuwe mzungu ama kuwe nani, watachange au Wakikuyu? Are you sure?
Okay, umeuliza swali. Chemelil iliuziwa nani?
Muhindi.
Muhindi.
Mr. Speaker, hapo tuongee kitu kingine bwana. Huyu jamaa hatajui kitu.
Nimesema tunaongea na evidence, authentic evidence. Kwamba imeuziwa na Muhindi. Una evidence, unaweza present, tuichambue hapa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, member ni mgonjwa, apeleke Mathare.
Sawa sawa, asante sana memba.
Huyu jamaa ni mgonjwa.
Kim, uko na swali tena kwa memba?
Tunazungumzia authentic.
Uta confuse memba na swali.
Member ni
Uliza, uliza swali, uliza
Muulize. Kuja tu
mgonjwa.
swali.
Kim, kama uko na information, kama uko na
Kimuuliza bwana.
Sisi ni wakati wa
info wewe. Sana.
okay, namalizia. Kumekuwa nikimalizia, imejulikana kumekuwa na hii bunge, tumekuwa na heckling na nini. Ieleweke kwamba ndani ya hii bunge tuko na mtu kutoka class 2 jinsi Okanga alivyoelezea, na kuna mtu ako na PhD, a doctorate. So unapoona heckling, kelele, huyu ni Mkenya, si Mkenya, tumia hiyo fact kujua kwamba tuko viwango tofauti vya kureason na hatuwezi reason the same way.
So.